Wananchi wilayani Bukombe mkoani Geita wameishukuru serikali kwa kuendelea kuboresha huduma za afya zikiwemo chanjo za kukinga magonjwa mbalimbali haswa kwa watoto wadogo. Shukurani hizo zimetolewa na wananchi kwa nyakati tofauti baada ya mganga mkuu wa wilaya ya Bukombe Dr. Deogratias Mkapa wakati akitoa taarifa ya chanjo kwa waandishi wa habari ofisini kwake.
Kweli naishukuru sana serikali kwa kutuletea hizi chanjo, kwa sababu hata mimi pia ni mzazi na nimepeleka mtoto wangu amechanjwa chanjo mbalimbali za kumkinga na magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo naishukuru sana serikali kwa kiasi kikubwa imetupunguzia vifo vya watoto na magonjwa ya kina mama pia imetusaidia, tumepata chanjo ya shingo ya uzazi. Kwa hiyo mambo sasa hivi yamekwenda vizuri, naishukuru sana serikali.
Napenda kushukuru serikali yetu kwa kutuletea huduma ya chanjo kusaidia watoto wetu. Ona kama huyo yuko na maupele kachanja chanjo ya surua, sasa hivi yuko vizuri namna hii. Na pia tunashukuru serikali yetu kwa kutuletea chanjo ya saratani ya mlango wa uzazi. Tunashukuruni sana na
Dr. Mkapa akitoa wito kwa wananchi waendelee kufika katika vituo vya afya, ameelezea faida ya chanjo hizo.
Sisi idara ya afya Bukombe, kati ya huduma ambazo tumeendelea kutoa ni pamoja na huduma za chanjo. Kama tunavyofahamu, jamii ya watu wa Bukombe ambao tunawahudumia wengi wao ni wakulima, wafugaji, lakini pia tuna wenzetu wanaojishughulisha na shughuli za migodi. Kwa hiyo ni jamii ya kuhamahama. Kwa hiyo tunakuwa na mikakati maalum ya mara kwa mara kuhakikisha tunawafikia watoto kwa ajili ya chanjo. Kwa mwezi Januari Machi, kwa chanjo tuliweza kuwafikia watoto wengi. Kwa mfano chanjo ya BCG, chanjo ambayo wakina mama tumezoea kuambia chanjo ya bega, ambayo mtoto anapewa mara tu baada ya kuzaliwa. Hii inamsaidia kujikinga na ugonjwa wa kifua kikuu. Tulifanikiwa kuwachanja watoto 6858 ambayo ilikuwa ni zaidi ya lengo ambayo tulikuwa tumeweka. Tuliweza kuwafikia watoto kwa kiasi cha asilimia 168. Kwa hiyo unaweza kuona hapa inawezekana ni hao watoto ambao tunasema kutokana na ile tabia ya watu kuhamahama, wengine wanakuja ambao sio hawakuwepo kwenye malengo yetu, lakini wote tunafanikiwa kuwachanja. Na ndio maana unaweza kuona kwamba tunafika lengo hilo la 168 asilimia. Lakini pia tulitoa chanjo ya Penta. Hii inaitwa Penta kwa sababu ni mchanganyiko wa dawa ambazo zinakinga magonjwa kama matano. Kwa hiyo kwa lugha ya kawaida tumezoea kuita Penta. Hii nayo tulichanja kwa asilimia 97.3. Tuliwafikia watoto 3986. Lakini tuna chanjo ya OPV ya polio inayokinga na watoto ugonjwa wa polio, ugonjwa wa kupooza, ambayo hii nayo tuliwafikia watoto 3986. Nayo ilikuwa ni asilimia 97 ya lengo. Lakini tuna chanjo ya surua. Surua nayo tumetoa kwa kuwafikia watoto 3219. Lakini pia mwezi wa pili hadi wa tatu tulifanya zoezi maalum la kuwafikia wasichana kwa ajili ya chanjo ya kinga saratani ya mlango wa kizazi. Kama tunavyojua hao wasichana hatuwapati kwenye taratibu zetu za chanjo kama watoto ambao taratibu za chanjo zinajulikana. Hawa inabidi tuwatafute mashuleni na ni watoto wasichana wenye umri wa miaka 14. Kwa hiyo na wenyewe tuliweza kuwafikia watoto 1572. Kwenye hili eneo tulikuwa hatufanyi vizuri sana siku za nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka mkakati maalum, tulikuwa tunatembea mashuleni na ndio maana tukafikia hiyo watoto 1572 ambayo ilikuwa ni sawa na asilimia 72 ya lengo ambalo tulikuwa tumeweka. Lakini pia tulifanya zoezi la piri, sisi tunasema piri, kitaalamu tunasema periodic intensification of routine immunization. Yaani zile zile chanjo za kawaida ambazo ziko kwenye mpango mnaziwekea mkakati maalum wa kuwafikia watoto wote. Na hapa mkazo inakuwa zaidi kwenye watoto ambao wamekosa chanjo kwa sababu yoyote ile, hawakupatiwa chanjo au wamehasi chanjo. Kwamba labda alistahili apewe chanjo labda ya mwezi uliopita hakupatiwa. Kwa hiyo hao wote tuliweza kuwafikia. Na kwa wale waliokosa chanjo kabisa tulipata watoto 225, lakini kwa wale ambao walikuwa wamehasi tulikuwa na watoto wengi kidogo, watoto 10522 ambao tuliweza kuwafikia. Kipindi hicho tulichanja pia na chanjo ya uviko ambako tulichanja watu 3820, wanaume wakiwa 166, 1669 na wanawake 2151.
Tunaona mwitikio pia ni sio mkubwa sana, lakini ukilinganisha na tulikotoka, angalau mapokeo sasa kwenye jamii yako vizuri, watu wanaitikia na tunawapata kwa ajili ya hizo chanjo. Kwenye hicho kipindi wakati tunafanya hiyo pili sasa, tulirudia tena zoezi la kutembelea mashuleni. Wakati huo tulipata wasichana wengi, tulichanja wasichana 3428. Ni wengi kwa kweli. Kwetu tunajivunia, hii chanjo ni muhimu sana. Maeneo mengi ina changamoto kidogo, wajapokelewa vizuri, watu wanaihusisha na pengine uwezekano wa wasichana kukosa watoto kwa sababu tunawachanja wasichana wadogo. Lakini tunaendelea kuhamasisha jamii kwamba hakuna uhusiano wowote wa kupata watoto baadaye na kupatiwa hii chanjo. Watu wamechanja na ushahidi upo, zinatolewa baada ya kufanyiwa tafiti mbalimbali, zinaonekana ni salama kabisa na zinaanza kutolewa kwa kila mmoja. Lakini sasa hivi chanjo inatolewa nchi nzima kwa wasichana ambao wako chini ya miaka 14. Wanapotimiza tu miaka 14 wanachanja mara chanjo ya kwanza, wanarudia tena baada ya miezi 6. Na ni muhimu sana kama nilivyosema kujikinga na saratani ya mlango wa kizazi, ambayo nayo tukiangalia takwimu, rate yake ya watu wanaopata, tunapopata vifo vinavyotokana na kansa, kansa mojawapo ambayo inaongoza ni hiyo kansa ya mlango wa kizazi, au wengine wamezoea kuita ya shingo ya kizazi. Lakini kwa kuanzia tarehe 28 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 4 tulifanya zoezi la wiki ya chanjo ya kitaifa. Hii ilikuwa zoezi la kitaifa. Hizi chanjo zilikuwa zinatolewa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma, na sisi halmashauri ya wilaya ya Bukombe tulishiriki. Vituo vyetu vyote vilikuwa vinatoa chanjo hizi, na pia mwitikio ulikuwa ni mzuri. Kwa chanjo zile za bega zinazokinga na kifua kikuu ambazo wanapata watoto wachanga baada ya kuzaliwa, tulifanikiwa kuwachanja watoto 21. Lakini chanjo ya matone ile ya kukinga na polio tuliochanja watoto 117. Halafu tulikuwa na chanjo ya ile ya penta ambayo nilisema inakinga magonjwa matano, yenyewe tulichanja watoto 144. Lakini kuna chanjo tunaita ya rota virus. Hii inazuia magonjwa ya kuharisha kwa watoto, na yenyewe tulichanja watoto 78. Lakini pia tulichanja chanjo ya MR surua. Hapa tulichanja watoto 72. Na ile ya wasichana ya kuzuia saratani ya mlango wa kizazi tulifanikiwa kuchanja watoto 7. Hapa tukupata wengi kwa sababu kama nilivyosema hawa hatuwapati kwenye mpango wa kawaida wa chanjo. Ili kuwapata wengi waje kwenye kituo ni mara chache. Kwa hiyo mara nyingi huwa tunawafuata mashuleni. Wito wangu kwa wananchi wote halmashauri ya wilaya ya Bukombe, wazazi na walezi, tunapotoa hizi huduma ni fursa kwetu kuhakikisha tunawakinga watoto wetu na magonjwa mbalimbali, hasa haya magonjwa ambayo yanazuiliwa na chanjo. Basi naomba wazazi tuwe na mwitikio chanya, tuwalete watoto kwenye vituo ili watoto waweze kukingwa na haya magonjwa kama nilivyoyasema. Yako magonjwa mengi kama mlivyoona, yaorodhesha magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo ili kuwaweka watoto wetu wawe salama, ni njia pekee mojawapo ni hiyo, kuhakikisha wanapatiwa hizi chanjo. Na kwa kawaida hizi chanjo zinatolewa siku zote kwenye vituo vyetu. Lakini sisi tunapopitia takwimu zetu tukiona kwamba kuna watoto ambao hawajafikiwa, sasa ndio tunatengeneza haya matukio mbalimbali ya kwenda sasa kwenye jamii kule kuwatafuta wale ambao hawakuweza kuja kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Mwisho pia nipende kuishukuru serikali yetu kwa jinsi inavyoendelea kuboresha huduma kwenye vituo, lakini pia kwa wilaya ya Bukombe sisi kwenye idara tunapata sapoti kubwa sana ya uhamasishaji kutoka kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambaye mara nyingi amekuwa akishirikiana na sisi katika kuhamasisha jamii kwenye shughuli mbalimbali za kiafya ambazo tunazifanya kwenye jamii. Kwa hiyo naendelee kuwaomba wananchi tuendelee kujitokeza ili tuweze kupata hizi huduma. Serikali inapowekeza zaidi, basi matamanio yake ni kwamba wananchi wake waweze kunufaika. Kwa hiyo wananchi tujitokeze, tuendelee kuzifuata hizi huduma ili watoto wetu waendelee kukingwa na magonjwa mbalimbali, lakini na sisi wenyewe pia tunapata ushauri mbalimbali tunapotembelea hivi vituo vya kutolea huduma.
Licha ya kutoa pongezi kwa mkuu wa wilaya hiyo Saidi Nkumba, amewataka wadau wa afya kuendelea kutoa elimu kwenye jamii ili ione umuhimu wa kupeleka watoto kwenye chanjo. Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa OnlineTv.